Yes, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview, na leo niko na mchambuzi wa boli Farhan Kiham. Hapa tuko hapa tunazungumzia michezo, tunazungumzia soka, tunazungumzia boli. Mimi naitwa Morris na nyuma ya kamera niko na Claudio Polcap na hii ni Kishamba TV. Mzee wangu, inakuwaje?
Fresh kabisa.
Tuko vizuri.
Mungu mwema, alhamdulillah.
Bwana, kinachoendelea mitandaoni sasa hivi naona documentary zimekuwa nyingi sana kuhusiana na kuondoka kwa Phiri, kuondoka kwa Chama kunako klabu ya soka ya Simba. Kwanza tuanzie hapo kwanza. Simba sasa hivi kuna hitajiko lolote la kuweza kumbakiza ama kumuondosha Clatous Chota Chama?
Kwa sasa hivi kwanza kuna umuhimu wa Clatous Chama na Moses Phiri kubaki ndani ya Simba kwa sasa hivi, kwa sababu ukitaka wachezaji wakubwa Afrika wengi tayari wameshacheza michuano ya klabu bingwa na shirikisho, which ambapo hata ukiwasajili hawawezi kuja kucheza kwenye hii michuano ya kimataifa. Ukizungumzia wale top players, maana yake ni kama unataka kusajili sasa hivi ni lazima uoffload internationals kadhaa ili uweze kuleta internationals wengine ambao watalazimika kucheza kwenye, ambao wanatakiwa wacheze kwenye Champions League ambao ni wachache kuwaona kwa hivi sasa. Kwa hiyo kwa hivi sasa Simba nafikiri kama wanataka nyongeza ya wachezaji, maana yake ni wachezaji ambao ni top players ambao hawajacheza michuano ya Afrika, which ambao ni very rare kuwapata. Ni either wasajili wachezaji ambao wasaini contract kabisa ku seal out deals kwa ajili ya kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo naiona nafasi ya Clatous Chama, Moses Phiri bado kwenye klabu ya soka ya Simba kuelekea mwishoni mwa msimu. Kwa nini? Kitakwimu Clatous Chama amefanya makubwa kwenye klabu bingwa Afrika. Nakumbuka dhidi ya Power Dynamos ndo alifunga mabao mawili, ana assist pia kwenye michuano, kwenye playoffs, hata kwenye makundi amekuwa akifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo ni wachezaji ambao huwezi kubadili sasa hivi mbinu, huwezi kubadili mbinu wakati wa vita, huwezi kubadili silaha wakati wa vita. Kwa hiyo ni wachezaji muhimu sana ndani ya Simba kuelekea mwishoni mwa msimu. Mwisho wa msimu unaweza ukaona kwamba kocha nini ambacho labda anakihitaji na mahitaji yake ndiyo ambayo viongozi wanapaswa kuyafuata. Which ambapo watu wanazungumzia hizi makala za mtandaoni kwamba wanaondoka, Phiri anaondoka. As far as I know, vitu ambavyo mimi nafahamu ni kwamba Moses Phiri hajasign chochote na Yanga. Na hakuna mazungumzo yoyote kati ya Moses Phiri yeye kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. Hakuna kitu kama hicho. Phiri yuko Simba, bado ana mkataba na Simba na namuona akimaliza msimu akiwa na klabu ya soka ya Simba. Clatous Chama hakuna pia, as far as I know, kitu ambacho nakifahamu kwa uhakika tu ni kwamba hakuna story yoyote ya Chama kujiunga na Yanga kwenye hili dirisha. Sababu tujiulize tu kwa kazi nyepesi sana, unamchukua Moses ambaye ameshacheza kimataifa, Clatous ameshacheza kimataifa, unaenda kwa ajili ya akatumika kwenye ligi kuu na FA, kitu ambacho Costa Yanga tayari wanao wachezaji wa kucheza ligi kuu na FA. Wanahitaji wachezaji top quality ambao ni wawili wanatajwa, ambao watakuja kuingia kwenye kikosi chao, ambapo watalazimika kumoffload kati ya Jesus Moloko na Gift Fred pia akiwa anatajwa. Huenda Gift Fred akapelekwa kwa mkopo kwao Uganda. Jesus Moloko anahusishwa kwenda Singida, lakini bado hawajakubaliana wao na wachezaji kwa ajili ya kuoffload kwa mkopo. Kwa hiyo mimi bado naona Moses na Clatous ndani ya Simba, na ni bado ni wachezaji wazuri, wanaweza wakafanya makubwa pia.
Ikitokea dili limetiki kwa hawa wachezaji wote wawili, tunatambua nafasi ya Yanga kule mbele kumekuwa watu wanalia sana ubutu. Ikitokea sasa Moses Phiri amechukuliwa na wananchi, wananchi wanaenda kufaidika kitu gani kutoka kwa Moses Phiri kutokana na aina ya kikosi chao kutegemea sana eneo la katikati?
Sasa huwezi kujibu kitu ambacho hakiwezi kutokea. Yaani hicho kitu hakiwezi kutokea. Kwa hiyo ni ngumu kujibu kitu ambacho hakiwezi kutokea. Unajibu vipi kitu ambacho hakitokei?
Bwana, taarifa za jana umezipokeaje za mfikiri wa kuondoka Yanga?
Ile ni taasisi. Ile ni taasisi, taasisi na malengo yake, wanakupa, wana KPIs zao.
Siwezi kujua malengo gani ambayo Yanga wamempa Mfikirwa as per the contract, mimi siwezi kufahamu. Lakini ninachokifahamu ni kwamba moja kati ya sababu ambazo zimemuondosha ndani ya Yanga ni kutofikia target ya udahili wa mashabiki na wanachama ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Zoezi ambalo limekuwa gumu sana kufanyika, na nafikiri kwangu mimi kumlaumu Mfikirwa, yani sioni kama kuna mtu ambaye anaweza akaenda kufanya hiyo kazi ya udahili wa mashabiki na wanachama na likafanikiwa kwa kipindi cha miaka 3 ya hivi karibuni, miaka 4, miaka 5, miaka 6 mbele. Sioni ikifanikiwa kwa sababu kwanza ndo tupo kwenye era ya enlightenment, kwamba watu sasa wanaanza kuufahamu mpira. Bado tupo katika zama ambazo tupo kwenye zama ambazo tunajifunza kuhusu mpira. Hata club zenyewe hazijafanya transformation. Hakuna club iliyofanya transformation, si Simba si Yanga. Bado mchakato unaenda. Yanga yupo kwenye mchakato, Simba analazimika kurejea mchakato na kukusanya maoni mapya kwa wanachama. Maanake ni kwamba tupo kwenye era ambayo hatujafika kwenye huo usasa. Kwa hiyo kwangu mimi kumtimua Mfikirwa kwa hoja ya kwamba udahili wa mashabiki na wanachama unasuasua ni kumuonea kwenye nchi kama Tanzania. Mfikirwa angekuwa kama Real Madrid, angekuwa kama Al Ahly, angekuwa kama Manchester United, Arsenal, hapo unaweza ukasema kweli Mfikirwa umefeli. Lakini sisi tuna matatizo mengi sana kabla ya kufikia kwa mashabiki na wanachama. Ni zoezi ambalo tunatakiwa tupeane elimu zaidi, tuelekezane zaidi, tutumie jitihada ya kuwapush zaidi. Na ndio maana hizi klabu zimeshirikiana na mabenki kama CRDB. Ile ndio njia sahihi ya kupita, njia ambayo bado Tanzania mashabiki si wateja wa mpira, si wateja wa mpira, lakini shabiki anaweza akawa mteja wa benki, sio? Umeelewa? Mfano wewe unaweza kuwa mteja wa CRDB. Kwa hiyo wewe CRDB wanaweza wakakushawishi wewe kirahisi kuwa na kadi ya shabiki ya Yanga ama Simba, lakini klabu kukushawishi wewe kuwa na kadi ya benki ni ngumu, kwa sababu bado hauna mentality wewe kuwa mteja wa klabu. Wewe hujajiweka kuwa mteja wa klabu. Na ukitaka kujua kwamba wewe si mteja wa klabu mpaka hivi sasa, mashabiki wanaingia bure uwanjani, mara wamelipiwa ticket, bei za jezi zinashuka. Kila klabu duniani huwa ina bei kushuka bei ya jezi, lakini retro kits wenzetu zinauzwa bei ya juu zaidi, sio? Umeelewa? Huku utasikia jezi mpaka 10,000 zilikuwa zinauzwa. Maana yake ni kwamba mashabiki bado si wateja wa klabu. Kwa hiyo tunatakiwa kwanza tuwape elimu, tuwa reinforce waelewe nini maana ya kuwa shabiki, nini maana ya kuwa mwanachama, ambapo hivi haviwezi kufanyika bila klabu hizi kupata mafanikio. Yaani Simba na Yanga, Yanga alicheza shirikisho fainali, maana yake anatakiwa afike nusu, afike fainali. Mashabiki wasafiri kuelekea nje, waone wenzao wanavyoishi, waone utamaduni wao, na hawa wakina Al Ahly, wakina Wydad wazidi kuja hapa kuchanganyika kule, ile interaction ndo taratibu ile elimu wanaipata indirectly, sijui umeelewa? Unauza organically, sijui umeelewa? Unauza kama uuzi, lakini ndo unauza, watu wanajifunza, wanaelewa. Leo hii unazungumzia Wydad Casablanca, rais wao Said Nasir alikuwa anawajibishwa na kundi la Atlas kwamba wewe hufai kuwa rais wa hii club, unatakiwa ujiuzulu kwa sababu hizi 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 na hizi. Sisi tunaisusia timu, hatuji uwanjani, yani tunanunua ticket ila hatuji uwanjani. Tunanunua jezi za timu ila hatuji uwanjani. Yani huyu ameisusia timu lakini ananunua jezi ambayo zaidi ya 170,000.
Yani mteja wa timu.
Ana tiketi ya msimu ya klabu yake, lakini akasusia kushinikiza rais kujiuzuru akiwa na sababu maalum. Si umeelewa? Wananunua socks ya timu, shabiki wa Al Ahly, socks ya timu ni 70,000. Ni jezi ngapi za Simba na Yanga hizo? 70,000 ya socks ya Al Ahly, pair moja ya socks ni 70,000. Ni jezi ngapi ya Simba na Yanga? Unapata mbili, si ndio? Maana yake ni nini? Hawa wako mbali. Kwa hiyo Mfikirwa katika matatizo 10 ya mashabiki na wanachama zoezi kusuasua, Mfikirwa anaweza kawa sababu moja, tisa zinabaki kwamba bado football yetu tupo kwenye era of enlightenment, kwamba tunatakiwa kwanza tujifunze, tuelewe Bado hatujaelewa. Yaani bado shabiki si mteja wa klabu. Senzo CEO alivyokuja ndo ambaye alikuwa anajaribu kuutupa ufahamu wa Afrika Kusini kwenye mpira kwamba shabiki ni mteja, na mfanyaje shabiki kuwa mteja wa klabu? Huwezi kuja lipia kadi. Kwa nini nilipie kadi? Kuwe na sababu ya kulipia kadi. Na mfanyaje kuwa mteja? Customer care niwe nayo. Naenda uwanjani saa 8, mechi saa 10 au saa 1. Sio, umeelewa? Unapigwa na jua, hakuna mziki, hakuna wewe na simu yako, network imekata. Huyo shabiki ni mara chache sana kurejea uwanjani na familia yake ama kwenda yeye mwenyewe uwanjani. Hujamfanya kuwa mteja. Mtengenezee mazingira kuwa mteja. Anaenda uwanjani, anaona labda shots kali zimechukuliwa, sio, umeelewa? Artwork za shabiki, katengeneza artwork wewe bana, artwork ya shabiki huyu. Ameona picha yake imepostiwa, shabiki fulani kapiga picha huko wapi, labda Kilimanjaro, kapiga picha milima Udzungwa kwenye maporomoko ya huko Kihansi, kaposti, klabu inachukua ile picha inaiposti na kumtagi. Mtu katengeneza artwork ya klabu anatagi pale, taratibu unamtengeneza kuwa mteja. Huyu unapotaka kuja kumuuzia kitu ndio inavyokuwa. Yaani shabiki wa mpira ni kama unavyomtongoza mwanamke. Sijui umeelewa? Utongozi mwanamke, huwezi kumwambia tu njoo geto. Anakujaje geto kwa misingi ipi? Kwa mfikirwa kwangu mimi ni space goat tu. Bado mfumo wetu wa mpira nchi hii sio sawa.
Bwana, ukiacha hicho ambacho kilikuwa kinaendelea jana kwenye mitandao ya kijamii baina ya Mfikirwa kuachana na Yanga au Yanga kuachana na Mfikirwa, taarifa nyingine ambayo ilikuwa inaenea sana jana ni kuhusiana na Okra kurudi Tanzania, lakini safari hii anatajwa kuja Jangwani. Unafikiri ni wakati sahihi mchezaji kama Okra kuja kwa wananchi?
Kila mchezaji, Waswahili wanasema uzuri wa mkakasi ndani kipande cha mti. Kila mchezaji ana ubora na ana mapungufu yake. Kama Yanga wamefanya homework yao kujua nini ambacho kimemuondosha Simba, na wao wameona kwamba hichi kilichomuondosha Simba kinaweza kuja kubadilika kwao, basi inawezekana. Lakini kama ambacho kilimuondosha Simba kitashindwa kubadilika kwao, maana yake ni kwamba watakuwa wameprove failure. Lakini iliwahi Simba walimchukua Bernard Morrison kutoka Yanga kama unakumbuka, na aliondoka pale kwa zengwe sana kama unakumbuka. Lakini Yanga bado waliamini Bernard Morrison ana kitu cha kuwaofa, na watu wakasema Morrison yule alivyoondoka na bado mnamrudisha, mnaamini kuna kitu kitakuwa kimebadilika? Watu wakasema tutazameni talent yake ile aliyokuwa nayo. Kweli Morrison akarejea, lakini naye pia amefanya ashaondoka. Kuna wakati mpira wa miguu sio talent tu pekee. Mpira wa miguu una vitu vingi sana ili uweze kuchezwa. Hard work beats talent when talent doesn't work hard. Wazungu wanasema kwamba hard work beats talent when talent doesn't work hard. Kipaji, jitihada inazidi kipaji kama kipaji hakitofanya bidii. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo anaweza kawa na kipaji lakini kama hana bidii, hana utulivu, it's hard to play. Na sifa ya club yoyote duniani ni kutazama maslahi ya klabu na beji yake. Simba alitazama maslahi ya klabu na beji dhidi ya kipaji chake. David Beckham, the Prince of England, aliondoka Manchester United akiwa ni top top player, lakini Fergie akasema it's all about discipline and hard work, achana na hii talent yake. Sasa sijui Yanga wamezungumza nini na Okra sijui, lakini one of the thing ambayo ilimuondosha Simba ni hizo vitu vya nje ya uwanja. Vitaenda kuweka ndani ya Yanga, tusubiri kuona. Lakini ikishakuwa tabia ni kama ngozi, kama kovu la ngozi halifutiki kwa sabuni. Inaweza ikabadilika, tusimhukumu kwa past, labda amebadilika, tusubiri kuona. Lakini kwangu mimi Ni risk move, ni move ambayo ina maswali mengi nyuma, ambayo ipo siku atafanya kosa la kawaida la kama mchezaji, alafu watu wakamwashumu, ndio maana aliondoka Simba, alafu ikafanyaje, ikamwathiri. Lakini is a top player.
Tunajua Benchikha amesimama kwenye mechi chache sana toka awe kocha mkuu wa Simba. Watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya Benchikha na kocha aliyepita Robertinho, huku watu wakienda mbali zaidi wakisema Simba sasa hivi inacheza morali na sio kile anachokiingiza Benchikha, japokuwa ndio kwa muda mfupi. Kauli kama hizi huwa unazipokeaje?
It's true, it's true. Kocha kama Abdelhak Benchikha, ukitazama timu ambazo alipita, ukitazama timu ambayo aliopo hivi sasa hawaendani. Yaani Benchikha kwa kikosi ambacho kilichopo pale hawaendani. Ni kocha mkubwa sana, lakini ana kundi la wachezaji wengi wa kawaida. Yeah, that's true. Ni ukweli ambao kwa malengo ya Simba, kwa ukubwa wa kocha, ana wachezaji wengi wa kawaida kwenye kikosi chake. Watu wengi game dhidi ya Wydad wanasema kuingiza mabeki saba sijui vile ni mbinu. Dakika ya 70 na kwangu mimi sio mbinu. Ni kwamba timu inapaswa kushinda kivyovyote. Kwa hiyo yoyote mwenye uwezo wa kukaba aingie ndani akakabe. Ndio maana nikasema Benchikha ukimruhusu aende kusajili, ama leo hii mpe Benchikha kwamba bana kuna fungu hili hapa. Hili hapa fungu, kwa mfano dirisha ya kiangazi. Fungu hili hapa, list ya wachezaji hawa hapa, kata majina ambao huwataki, alafu sajili ambao unawataka. Anaweza hata akabaki na wachezaji hata wazidi 10 kwenye kile kikosi. Hawezi kuzidi hata wachezaji 10. Wakati Simba wanamchukua Ladack Chasambi Mtibwa, lengo ilikuwa dogo yule abaki Mtibwa mpaka mwishoni mwa msimu, alafu aende Simba akaanze msimu mpya. Lakini coach baada ya kumuona yule dogo akasema huyu sio wa kusubiri mpaka msimu uishe, aje aongeze nguvu, kwa sababu waliopo hapa wanastahili kuongezewa nguvu. So anachokifanya sasa hivi mwalimu ni back to basic, basic football. Sio mpira wa show game, sio mpira wa kuvutia, no. Yaani sasa hivi ni kama punda aumie mzigo ufike kwanza. Kwanza mwalimu anachotaka mzigo atue kwanza. Unautulia wapi? Kwanza uione robo finali ya Klabu Bingwa Afrika. Alafu uone ukishafika robo pale unazichanga vipi karata zako. Uone hata unapata kombe gani kati ya FA na Ligi Kuu Bara. Sio, umeelewa? Ili autue kwanza mzigo atengeneze project mpya. Ukimpa nafasi ya kukata majina ya wachezaji kwenye ile timu Benchikha, kaka anaweza kubaki hata wachezaji 10 kwenye kile kikosi. Na Simba ilitakiwa kufanya hivyo misimu miwili nyuma. Ilitakiwa reshuffle kubwa sana ndani ya kikosi. Kwa hiyo wanaweza kawa wapo sahihi kwa sababu sasa hivi Simba is not about joga bonito. It's not about sex football. Kwanza ni matokeo, ndicho mwalimu anachokifaitia kwa sasa hivi.
Tumeshuhudia, tumalize na michuano ya Mapinduzi bwana. Tumeshuhudia jana michezo miwili ikipigwa, lakini hamna mpaka sasa hivi goli lolote ambalo limetikisa nyavu toka uwanja uzinduliwe kwa mara ya kwanza. Tulisikia tambo nyingi sana za wasemaji pale bandarini kwamba wanaenda na vikosi vyao mama, vikosi vyao tulivyovizoea. Lakini Azam jana tukashuhudia mabadiliko makubwa sana. Hii changamoto bado inaendelea kujirudia kwenye michuano ya Mapinduzi. Tunaenda na disadvantage gani katika kuvipeleka vikosi vya vijana kwenye michuano ya Mapinduzi, hususan tukiangalia kama hii michuano ni michuano ya kujiandaa na duru la pili la NBC pamoja na michuano ya kimataifa?
Mechi mimi jana kiukweli sijatazama hata moja. Lakini mimi nitajibia tu hilo swali la kutumia timu za vijana kwenye michuano ya Mapinduzi. Tuliwahi kushauriana, tushai kutoaga ushauri na kumbuka kwenye Sports Extra kwamba itafutiwe namna hii michuano ichezwe, alafu kule ikaanze nusu fainali. Yaani mtu anaenda kule anapiga nusu, timu nne zile, nusu nusu, mshindi wa tatu fainali. Umeelewa? Kwa sababu ya timing ya ratiba. Kwa mfano nikuulize, wachezaji wengi wameitwa national team.
Wewe unapeleka kikosi gani? Lakini pia hii window Januari, Disemba, wengine wanaamua kutumia kupumzisha baadhi ya wachezaji ili watu waunge nguvu kwa ajili ya kwenda kupambana kwenye michuano mikubwa. Kila klabu ina malengo yake iliyojiwekea. Si umeelewa? Malengo yangu mimi ni hii, wengi malengo yao ni ligi kuu, FA, michuano ya kimataifa. Bado Mapinduzi hawajaivalue kama kombe ambalo nikibeba itakuwa ni sehemu ya target zangu kwa msimu. Klabu zinaishi kwa target. Kila klabu duniani ina target yake. Hawezi kwenda nje ya target. Labda nikuulize target ya Simba, Yanga ni nini wewe unavyoona?
Ni ubingwa tu wa ligi.
FA, michuano ya kimataifa. That's it. Unaweka nguvu pale ambapo wewe una malengo napo. Ndicho kinachotokea. Ni michuano ambayo ni mizuri, mikongwe na ina faida kubwa sana kwa prosperity ya muungano, hasa kwenye swala la michezo na kusherekea mapinduzi ya Zanzibar. Lakini ratiba ilipokaa inazifanya hizi club zi opt tu kwamba bana twendeni hivi.
Uone kama kuna kitu ambacho tunawanyima wachezaji wetu, kwa sababu tukiangalia barani Ulaya wanajaribu kila siku kuchakatua na kuunda michuano mipya. Sasa hivi tuna conference, hii yote ni kuwapa game time wachezaji. Uone kama tunawanyima kitu hapa wachezaji?
Syndicate ya michuano, unajua, kwa sababu hauwanyimi mchezaji au mnyimi, kwa sababu wanaoenda kucheza wale pia ni wachezaji pia. Na ile michuano imeibua wachezaji wengi sana, hawa vijana tunaowaita. Wengi wametokea ile michuano. So wewe unavyoona ni kuwanyima, mimi naona ni fursa kwa wachezaji vijana kuonekana na kutumika kwenye timu zao. Sasa wakacheze wapi kama hata Mapinduzi hawatocheza? Kwa hiyo ni sehemu pia ya vijana kushowcase na kupata nafasi kwenye timu zao. Ni fursa kubwa sana.
Bwana, mimi nikushukuru.
Shukran.